This was the first day nilipata mubaba.
Memories are the best book.
Maisha ni moja, ukisha dedi, our replace life huko India.
Ni Papa Vinyasa ameshoot.
Ni memory gani ile kwa life yako inakuanga imekulipulia tena?
Madha yangu aliniambia unataka nini, nikamwambia nataka full kit ya jezi ya basketball nikiwa mdogo.
Niko na gari so naweza kaa hivyo bila shati. Chigingi chigingi ko.
Hata unaweza tembea ukionyesha kila mtu kama tochi. Kila mtu aone.
These were the best clothes I had.
Hii time mimi ndo nilikuwa napiga luku moja na Alikiba.
We.
That was my first time I tasted guarana.
Hapa nilikuwa napiga spoken word.
Wow!
Hey, wagwan wasee, niaje niaje, welcome to another amazing, fantastic episode of Memory Lane. Manze ni ile show tunawauzia nostalgia, tunawauzia ma memories, tunawauzia tu vitu zili happen na hopefully itakukumbusha warm feelings, warm memories, warm smells, warm kila kitu warm, yani amazing amazing. Juu hata leo hapa hivi guest wetu ni empress mmoja maridadi tu sana. Sawa. Ye ni actress, she's an influencer, ye hutengeneza content pale social media, ye ni fashion influencer. Sawa sawa. Manze ye hufundisha warembo vile wanafaa kupiga luku pale, vile wanazicombine, yani ndo ukae tu maridadi, unanipata? And I'm talking about none other than Ann Muli. Wewe.
Mweke drum rolls hapo.
Ndio. Ann Muli. Wase, mmesikia?
Yes. Yeah, umenigas, umenigas.
Ndio basi huyo ndo wewe bana.
Thank you, thank you, thank you.
Si ndio?
Eh.
First of all, off to the races. I mean, first question inakuanga always manze. What principles do you live your life by? As in, what's your guiding line through life?
Just try and enjoy life. In whatever you're doing, make sure you're enjoying your life.
Manze, to live it to the fullest.
Eh, 'cause maisha ni moja, ukisha dedi, our replace life huko India. Una dedi umeenda, umeenda.
Manze unasikia vile tu mimi niko na mi kwa tu na watu manze wenye wanaongeanga tu wisdom peke yake bana. Enjoy life man, you only have one life to live. We si paka, hauna maisha tisa.
We ain't got nine lives.
One life manze. Na si experiment, hii maisha si rehearsal, sawa?
Kabisa.
Anyway, hiyo ni principle poa sana ya kulive life by manze. I think ndaiboro. Mi enjoy life lakini from today.
I know, I know.
Yeah, unajua mi enjoy.
Najua una enjoy life.
Ndaongeza hapo chini kama byline, yani tu pia as you live life with these guiding principles, ongeza hii. Enjoy life.
Enjoy life.
Manze, ndaongeza hiyo hapo hivi. Unaona, before the coming of the technology, social media, nini nini, wageni walikuwa wakikamingi home, wanatolewa album.
Guy.
Sawa.
Eh.
Anaambiwa manze, hii picha ilipigangwa huko Kathonzweni mwaka fulani na fulani, ilipigwa matu, babako akimaliza kole, manze ka babako amevaa shorts amekanyaga chini.
Zile mahipster.
Kamechanua nywele ya afro. Si pia nyinyi mlikuwa na album ka hiyo home?
Ndio, tangu nizaliwe niko na picha ya tangu nizaliwe mpaka yeah, sisi lazima, lazima.
Mpaka saa hii wame keep archives. Lakini unacheki sisi kama the new generation tume embrace social media to the extent that tumesahau kuprint mapicha, kuziweka kwa album, not knowing that one day some mad scientist will wake up and decide to delete the internet.
Yeah. Yeah.
Alafu sasa utaonyesha watu wapi ulikuwa umesimama. Utaonyesha utakuwa unawapigia story au utauna meno, nilikuwa nimesimama.
That's very true. Nilienda, Mariana.
Lakini hapo hauna evidence na baba yako anaweza toa picha aseme hii ilikuwa mnamo 1988 napo ni 2040 huko 2050. Wewe uliweka picha zako zote social media na ukasahau hiyo story.
True. Au kutengeneza physical copies.
So unaona, but sasa juu hiyo story sisi tuko hapa manze, kuna time maybe mabeshte zako wao kustalk, wanaangalia picha zako, hata tu ma lovers wase wenye tu wanakuadmire na kuona wanasemanga manze udem nikampata manze life ita wao kustalk na I think all gain interest first kwa sababu ya picha zenye umeweka. We're visual creatures as human beings. So picha zote zenye umepiga zote ziko na memory fulani zenye unaziassociate nazo. So fire up your social media man. Let's go through the pictures. Tell me what was happening. Picha ikipigwa nini nini, and then from there on we go, we see what happens.
Funny stories.
Ndio, funny stories, nice stories.
Watu wajuangi actually what goes on behind the scenes of a picture or a video. There's so many things.
You know, vitu mob sana na leo ana tuna pick pictures at random. So let us see we do the yeah, nda pick.
So when do utapick? Aya.
Mpaka nataka zenye umeweka archives. What? Kwanza kuna hii hapa manze. Picha ni noma.
Ah, hii picha ilinibamba sana.
Mpaka umepiga wig ya blonde nini nini. Hii color ni nini? Hii color ya hii dress ni gani?
Eh. Babe, Brown. Unajua kamba tunashinda kidogo ya colors.
Brown, silver, nini nini. Mwenye unajuanga tu yellow na orange na red.
Orange. Hii ni brown, tuseme ni brown, yeah.
Afu na kafaa nini nini manze unakaa elegant.
Mazee, Marilyn Monroe hapo.
Ah, ulikuwa na channel Marilyn.
That's the point, yeah.
That's the juu hiyo story manze juu uko karibu kunipatia tea. Let me pour you some tea.
Ah, thank you.
Ah, so
Nashangaa kwani ni chai wewe pekee ndo unakunywa?
cheki pia mgeni manze, mgeni lazima pia ashughulikiwe.
Thank you.
Unaona sasa?
Thugs, thugs.
Karibu karibu kwa chai. Pia kama niko na mavujing, kama kuna mandazi mandazi, chapo chapo.
Iko naka Ah, tuko tu sawa. Ndangojea tukimaliza upike utengeneze hii juice.
Ah, we ni
Unajua mimi ni wa smoothies.
watu wa gluten free life. I guess it. So back to hii picture. Ulikuwa na channel Marilyn Monroe. Manze ni nini ilikuwa ina happen ukipiga hii picha?
Yeah. The whole concept actually ilikuwa Marilyn Monroe. So hapa hivi najua photographer alikuwa ananichekesha. Sijui alikuwa amesema nini. I think they were gassing me up.
Alikuwa msee mfani.
I think walikuwa wananigas ama sijui nini walikuwa wanasema, nikacheka.
Yeah.
But then this was such a really good concept because tulicome up na beshte yangu anaitwa Seth, tulikuwa tuna collab for this whole concept. So kazi yetu tu ni come up na great ideas na tunazi execute. Hata mi I was so worried. Wacha nikwambie, hii wig unajua vile nilitafuta?
Uliipata wapi eventually?
Nilitafuta huko downtown say like nilikuwa nimetafuta wig yenye inakaa Marilyn Monroe, hiyo vibe ya kitambo nilikuwa nimekosa. Nikaenda niko like, alafu msee ananiambia ananiuzia sijui thao 3, niko hii wig nitaivaa once, ni for a shoot. Lakini hapana, anything for that shot, anything for that shot.
But hata before tuendelee manze, there's a question I forgot to ask you.
Yeah.
Manze, kwa hii life kuna memory fulani yenye ni profound sana kwako, either a good happy memory, bad memory, but unajuanga wase wakianzanga kukaa chini wabonge juu ya remember when, those are among the first memories zenye zi pop up kwa kichwa yako. Ni memory gani hiyo yenye wewe manze unaweza sema like ime make impact big sana kwa life yako so far?
What? Mbona hujanipea time ya kufikiria? A memory that, ebu just rephrase it, like kitu yenye ime
Memory tu ni profound, memory ime impact life yako vinoma tu yani, ama tu memory ni funny, memory ilikufanya ukafeel a certain way, but unaikumbukanga tu vividly sana hiyo memory.
I think kitu imeni impact sana naweza sema for a fact ni vile niliingia hii industry, how I entered into this. Ilianza kaa nimeenda audition randomly na ni juu nilikuwa najua msee on social media, Instagram, aliniambia, "Cheki, kuna hizo auditions, just come through." Mi nikaenda, sikukuwa na expect. Unajua zile auditions unaenda uko wase wako na talent, like people have mad talent out here. So hata mi nikiaudition niko like, unajua nini, nisipopata anyway, nilikam, I did it na ikiingiana itaingiana, ka ni yangu ni yangu, ka si yangu si yangu. And then I actually got it. Ilikuwa ya Nivea. That was my first ever biggest ad.
Okay.
Alafu after that ndio nikarealize, yeah, I can actually do this, because hata pia mimi sikuwa na expect wanitie kitu kama hiyo. Like I was seeing so many other potentially good actors na models, so niko like, mbona wase waliona wanichague?
Kwani uko unajiaminia nini?
Sikuwa najiamini, sikuwa naona ya nini kitu naweza pursue, tuseme hivyo. So immediately wali ni accept, nikajua wa yenyewe this is something it changed, ili change mentality yangu about my abilities na vitu naweza do.
This is it. So kabidi ukajiaminia sana.
Nikajua, nikajiaminia. I think ilinipea confidence more because I think hiyo time sikukuwa na hiyo confidence ya kuona ni kama hata mi naweza chorwa kwa billboard one day. Alafu after hiyo kitu happen niko, what, Nivea pia mi naweza chorwa kwa billboard, nasema nini?
Kumbe unaweza chorwa.
So watu wanapigwa picha alafu kweli kweli.
Lakini si ati watu huchorwa kwa billboard. Manze watu hupigwa picha wanawekwa kwa billboard. Ukamba itakuwa siku moja. Hebu tuendelee, scroll down, scroll down the pictures.
So yeah,
Haya, tafute picha ingine. Lakini we manze kuwa na mapicha stima stima.
ni mingi, so just
Wow. Okay.
hiyo ni video.
Hii ni video. Manze hii video like ni nini ili lead up to the events that led up to you and this video and everything. God damn, look at that.
Ona kunigas.
Hey, hatari model.
Nimekuwa tu nikitaka kucreate, like mi nikivisualize kitu na kuanganisha na hata vile nitai edit na kuanganisha visualize ni nini na shoot shots nataka, like nakuanga nikijua nini nataka. So hata ukaniona hapa hivi vile the person who was taking this video alikuwa na stress. I think one thing about me, kama ijatokea vile mi naiona, lazima nitakusumbua mpaka tuipate.
Bado.
So we did so many takes. By the time tumemaliza hapa akaniambia, "Cheki, tunaweza fanya kesho ka hizi shots za leo hujapenda, but turudie saa kesho.
Ah, turudie.
For today tumechoka," 'cause we shot all this in one day.
Huku ni wapi?
Huku saa ni Diani mazee. Nilikuwa nimeenda job, but sasa lazima pia tujibambe.
Edia. Na umepiga tu red manze, red. Hizi ni red lingerie ama nini?
I need swimming costume, bikini.
Oh, hii ni lingerie ya maji. Ah, no.
Tunachorea maji.
Lingerie ya kuingia kwa maji.
Ya kukugeuza fish. Aya. Aya, piki piki ponki, piki piki ponki, tuendelee, tuendelee. Ai, hapo unakaa innocent like.
Ah, nakaa mtoto mzuri. Hii ni shoot ya Nivea actually.
Shoot ya Nivea.
Yeah, so yani we ended up doing so many shoots after that together.
Okay.
Just as I work closely with them.
So tuseme wamekupatia pake.
Wamenijenga, wamenijenga.
God damn. Juu hata mimi vile unaniona hivi, hata huyu ni nani anatupigia simu?
Ni mtu wangu amneti mazoezi.
Mtoko mneti mwambie atulie. Sasa ndo hii, ngoja. Manze hapo unakaa malaika malaika nini nini.
Ah, umenikumbusha hii video.
Pressure makes diamonds. Ni nini ilifanya ukaweka caption kama hiyo manze? Una feel ushakuwa hiyo diamond.
Nishakuwa Diamond, unacheki?
Gem.
Eh, tulihave kwenda hadi huku ni Kajiado mazee kwa TV shot.
God damn.
To drive hadi huko tu kwa TV shot mazee.
Manze umepanda uko juu ya cliff nini nini manze, the world at your feet.
Na sasa hiyo unajua nimevaa
Na umevaa ka hii ni nini dangari hii ni nini?
ni bodysuit, but sasa huku nje, like huku like niko iko outside. Unajua vile tanya iko nje.
Tanya iko nje. Hivyo manze tuseme hizi mawe ziko hii side nyingine zilikuwa zinasikia poa.
Zile hata magari zikipita nilikuwa naogopa naanza kuweka ni if you see the behind the scenes.
Ulikuwa sikia "Ooh! Ooh!"
Niko, ah, ngoja gari ipite, alafu zikipita najifanya ni kama niko kwa photo shooting, sijali.
Sijali. Pause.
Gari ikipita, ai, ngoja ngoja kidogo. Ukiona behind the scenes za picha unaweza cheka, unaweza cheka.
Ah, mimi naweza taka kuona hizo behind the scenes. Aya. Manze una mapicha zenye umeparara parara juu hapa naona manze tu umeglow tu peke yake.
Ai we, okay, za kitambo huko chini maybe, lakini kitambo ufike huko utakosha choka.
Ehe. Ah, siwezi choka.
Niko na picha mob.
We have ai. Na hapa
Hii ni Ocha mazee, Christmas Day.
ocha. Mpaka ulikuwa umevaa Christmas, nguo ya Christmas.
Nimeng'ara mazee, natisha wase huko Ocha ati nimekelea tripod hapo naanza kupiga picha kwa like, ai
Kai, ona mtoto nani amealimbika?
Katumbi, hii ni chao.
Katumbi amealimbika. Katumbi ni chao.
Mazee ati niko na mambo mingi. Niko like, ah, cheki ni kazi yangu.
Ati mambo mingi but hivyo hii picha ndio ulijipiga.
Eh, nimekelea tripod hapo, kamera.
From me to you, Merry Christmas. You all appreciate it. Manze, I hope mlipika chapo, mandazi nini nini.
Ai, tukose aje, mbuzi ilichinjwa bro.
I hope ukuambia nyanyako I don't eat gluten.
Ai, huko hakuna standards bana, huko hakuna standards.
Unakula kenye inakuja.
Hata mokimo utadishi, we.
Manze, noma, noma, noma. Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Bas, at least tumeanza kupata mapicha zenye umeparara parara.
Guy.
Hizi ni za bafo msee. Kwanza kuna hii.
Hizi ni tukianza, hizi ni tukianza.
Hii picha ni, you're staring out the window with a smile on your face.
Aki, hii ni time kwanza COVID ilikuwa imeanza kuhit msee.
Na ulikuwa una smile aje na ni COVID times.
It was hard times, but nakumbuka hata tulikuwa tokea na beshte yangu akaniambia hizi ati amekatazwa kamju kuna COVID.
Mamake alikuwa anaogopa kudedi.
Alikuwa amwambia akamwambia zi hakuna kwenda mahali.
Naelewa manze. Manze COVID times.
So nikafanya hii shoot solo.
Jota mimi najua COVID times brought about memories zenye watu wengi hawataki kuongelea.
Si ndio?
Things that were vitu zenye zilikuwa tayari ziko na rift, hizo rift zilionekana, personal relationships zilisuffer, families suffered, people who didn't know how to spend time with each other, how to like find ways za kuspend time with each other and nilikuwa na feel ni kama during time ya COVID ni ilikuwa time ya kujuana afresh as a family, as friends, because now all
Families, yeah. Exactly. Kuna families wazazi hawajazoea kukua home siku mzima.
And COVID like made them stay at home.
You have to stay. Sasa mtachapa story gani?
Lakini nao COVID nayo ilitufundisha maneno msee.
Hapo ndio hata pia mimi niligrow TikTok bana.
Ah, kabisa hiyo ni poa manze. Anyway, other than that bana, through your journey of influencing, like being a fashion influencer, being an actor, ni memory gani yenye other than the audition yenye ilikuprovia wewe ndio ule msee, ni job gani yenye umaifanya mpaka sasa unaweza una look back uko like, wow manze, that was one hell of a job, amazing memories ama bad memories, whatever?
Lini? Nilifanya recently. It was a White Cap sponsored show. Ni series. Haijatokea bado, ikitokea ndio show.
Watch out, follow her, check the bio.
Watch out, watch out. Mazee.
Juu link itawekwa kwenye bio.
Add me up bana. Mazee ilikuwa kitu ili push my limits because tulikuwa nafanya it's an adventure series, so we did so many things from zipline, alafu ilikuwa ina build up, tunafanya ziplining, kesho tunafanya rock climbing, tulimalizia na bungee jumping. Sijaifanya bungee jumping.
What the?
So hiyo mazee it was my best memory.
Uli bungee jump?
Yeah, imagine mse nako ukiona hiyo video nilikuwa nalia, nilikuwa na shake hadi naambia mse cheki, wacha mimi tu nishuke, wacha tu nishuke, lakini kushuka huwezi.
But I hope uli put on a brave face for the camera, sio?
I did. After that niko, lakini mikono zilikwama pamoja. Like ukiona hiyo video afterwards, like my hands were so zili cramp, so zikabaki hivi. They had to do this like It's that bad.
But Like, is it because of fear?
Because of fear.
Ama okay. Si ati uli freeze juu ya baridi or weather.
Because after nitoke nilifreeze juu ya fear, so nikabaki hivi after nimeruka. So like wakinitoa kwa hiyo kikamba, they had to like do this to my hands. Juu yani zilikuwa zimekataa kutoka.
Wangekupiga mbao, unaona vile mtu anakuanga na shoka anapiga ngona mbao anaachilia.
Wa? Si ndio hivyo? Walai, nakwambia nilikuwa nimekwama hivi.
What? Eh, manze.
Wangeambia babangu nini?
Either way, iko tu sawa manze. But ni memory yenye tu utakumbuka.
Yeah, so that was my best. For sure, for sure. Yani hiyo nili bungee jump, bungee jumping.
Utaambia wajukuu nilifanyanga bungee. Mpaka utakuwa
We, I have the videos. Like I'll show, like nilionyesha, nilitumia buda yangu immediately nimeruka nikamshika. Dad, mi ni msee mnoma.
mcheki shit zenye mimi najua hapa nje. Mimi ni mdaring.
Mi ni mdeadly.
I'm na test limits zangu as a human being.
Yeah, and that's the whole point of that nini adventure series. Ili test limits zangu and nikarealize I'm able to push myself farther than I think, which is a good thing.
Like as in way, as a human being you're limitless.
Yeah, exactly.
Eh, manze noma.
Kipchoge.
Kipchoge, yani in your stings. Like either way. Vile tuna draw to an end hapa sahi. Sip your tea, sip your tea, sip your tea.
Sasa sijakunywa kachai kangu.
What wanna like when I invite guests, they drink tea.
One thing about Isaboke, he'll give you tea.
I'll give you tea and other things that we can't know. Anyway, nimekuwa na juna kuinterview nikamwa nivae shati iko na maua nini nini. Wewe umewahi kwa relationship unaletewa maua vitu kama hizo?
Can imagine, nimefikiria sana.
Eh, manze unafikiria sana. Eh.
Ni recently ndio I think nimeanza kureceive vitu kama hizo. So ndo nashangaa kwani nilikuwa na date watu wanakaa aje?
What? What? Na vile ulipata hizo maua manze ulifeel aje?
Questionable. I was shocked. Sikukuwa na expect. Juu pia mimi sijai kuwa dem ati I'm expecting flowers. But then after nizi receive niko, I actually do like being given flowers. So
Men, give your women flowers.
usidhani, yeah.
And women, manze give your men flowers. Kwani nyinyi mlisikia pia si hatakangi vitu amazing amazing.
Pia unatakanga flowers?
Si ati natakanga, but ukiniletea hiyo ni gesture noma.
Si ndio?
Eh, cause inaonyesha tumeattach vitu poa poa na maua, unaona?
Yeah.
Pia some sad memories, but still flowers are always there to represent good.
But my friend always says, give me my flowers when I'm still alive. Msingoje nikiwa kwa kaburi ndio mniletee.
Ni dedi ndio nipatie maflowers. So men, give your women flowers, kwa sababu pia flowers ni vitu zenye ata look back aseme manze, in my love life such and such a time, akiambia wajukuu, your grandfather or one of my boyfriends or lovers brought me flowers.
Oh.
Hiyo itakuwa memory poa sana na itakuwa ni memory amazing umecreate. Alafu piga picha, weka kwa album. Pia ikiweza weka social media. Let's just hope some mad scientist won't delete the internet anytime soon.
True.
Ama I hope server za Instagram hazita flood na maji. Mnapata?
Kai.
Ama watengeneze masava zenye ni waterproof. Okay.
Hiyo joke ni mbaya lakini tuachane tu nayo.
Hiyo ni mbovu either way. So parting shot manze, una feel kama women hii mali tumefika as a society, do you feel like women are being included more? Are they being listened to more? Like, are we seeing women for the value that they bring to our lives? Ama wewe unaonaje as a woman, because I can't speak from that perspective.
I would definitely say we had to fight for our position, for where we are. Like lazima tungekuwa na hiyo female empowerment, tujivunie si wenyewe tufike mahali tuko, but we are now being recognized more because of pushing ourselves, because of fighting for ourselves. We are being recognized more. Not everyone, because naweza sema not everybody has the same mentality, but more and more opportunities are opening up for women. So it's a good thing. Shida tu ni it has its negatives because still bado wanawake will always be sexualized at the end of the day.
I hope that won't happen, won't keep happening.
So yeah.
Na pia ka when you, as a lady, as a woman out there manze, and you feel like there's something you want to do, there's a dream you want to chase, manze, grab it by the horns bana. Go for it. Ichukue bana. Ni yako ama ni aje?
Yeah, kabisa.
Si ndio?
Tusiachie gatekeepers wa kwa wanaume peke yake. Hata wanawake tunaweza kuwa president.
I know some very strong women in my life, unincluded. Manze, so be among the women who want to see the change out there. Like, go for it. Sa hata ukiambiwa nini, kama unadai kitu, enda uchukue, grab it. And sijui kama kuna kitu ingine mo unadai kuchapia wasee about yourself before we tell them adios.
Oh my God, guys, follow my Instagram.
Do
Check out my content, mazee. Do the needful. Utanieka hapo mali hapo chini.
I think editor ataweka handle hapo hivi.
Ataweka hapo down. Yeah, at anmuli__.
Underscore.
Yes.
Do that thing. Follow, subscribe. Angalia tips za kupiga luku noma madem.
Yeah, that's all I do, mazee.
Ndo kipull up, ndo kipull up.
Nawaambia vile utang'ara.
Wacha hizo shingo zitani. Hazitaningi kwa ubaya, ni appreciation, like zinataningi tu like
They're wowed.
take us to take it.
Take us to take. Yes.
Anyway, I'm not adding any more to that, but you guys have an amazing day. Thanks for watching. Subscribe, click on the link, click on the notification thingies, manze. Manze, bye. And.